Karibu sana mwanamichezo, tupige stori kadha wa kadha za kimichezo, lakini nikuambie tu miongoni mwa habari ambazo hazijaaminika, yani zimeshtusha sana watu mpaka sasa hivi hawaziamini kabisa hizi habari. Je, ni kweli jamani? Da, watu wameongea sana. Hii ni habari inayomhusu kiungo wa Yanga, kiungo kisheti kabisa, HB wa Kireno, Carlos Stenio Guimares Fernandes do Carmo Carlinhos. Bwana, habari yake inasema kwamba yeye amevunja mkataba na waajiri wake, kwa maana mabosi wa Dar es Salaam Young Africans ambao walimleta vizuri kabisa hapa Tanzania kuja kucheza katika klabu ya Yanga akivalia jezi ya njano na kijani. Sasa wanasema bwana, Dar es Salaam Young Africans kimenuka, kimenuka. Kokote utakapotembea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ambapo habari za michezo huwa zinatolewa mara kwa mara, basi huwezi kuikosa habari hii ya Carlos Stenio Guimares do Carmo Fernandes Carlinhos. Bwana Carlinhos ndo tayari hivyo, lakini inasemekana kwamba tayari pia ameshakwea pipa, ameshapanda ndege kuelekea nchini kwao Angola. Sasa kitu ambacho kinafanya watu wengi waweze kustaajabu ni ukurasa wa Dar es Salaam Young Africans wenyewe ukiwa bado haujaweka wazi hii habari, lakini pia hata kwenye Yanga app ambapo habari kede kede huwa zinapatikana bado hawajaweka, lakini waliwahi kugusia gusia bwana, miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza akaondoka mwisho wa msimu huu ni Carlos Carmo Guimares Carlinhos. Sasa imeleta sintofahamu sana habari hii, lakini peji za kuaminika kabisa za Dar es Salaam Young Africans, ukiachana na peji kuu ya Yanga SC ya Instagram ile na Facebook na Twitter, lakini zipo peji za kuaminika kabisa za wafuasi wale wa kweli kabisa wa Dar es Salaam Young Africans wenye tayari wamekwisha posti kwamba Carlinhos hayupo tena katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sababu kubwa haijaelezwa, lakini kutokea hapa Shutikali TV tumeweza kupenya penya na kukuletea bwana sababu kubwa inasemekana kwamba ni lugha. Mpaka sasa Carlinhos hajamaster kabisa maneno ya lugha yetu adhimu kabisa ya Kiswahili, hivyo imekuwa ngumu sana katika mawasiliano kuelewana yeye na kocha, yeye na wachezaji wenzake. Lakini tukumbuke tu hivi sasa Nasreddine El Nabi, mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans, haongei Kiingereza, yeye anaongea Kiarabu, lakini Carlinhos naye hajui Kiingereza, yeye anaongea Kireno, hivyo tunaweza tukasema lugha gongana. Lakini pia kuna wakalimani bwana, Carlinhos ameshindwa kuvumilia kweli. Hayo yote tunaendelea kukujuza hapa, lakini pia kushindwa tu kuvumilia kwa Carlos Carmo Carlinhos ni miongoni mwa sababu ambazo inasemekana kwamba tayari Carlinhos ameshindwa kuvumilia na hali ya maisha ya Tanzania. Yeye bwana kama unavyojua asili yake ni ya Kiangola, kwa hiyo kidogo mambo yamekuwa mengi, maji yamezidi unga, naweza tukasema. Mimi bwana ni miongoni mwa watu ambao sikuamini kabisa kabisa taarifa hii. Tangu kipindi kile nimeona taarifa hii imetoka kwamba Carlinhos anataka kuondoka klabu ya Yanga, mimi sikuamini, nikasema bwana ukiona moshi bwana ujue bwana chini kuna moto mkali tena, ndio maana unaunguza na moshi unaweza kutoka. Nikasema bwana wacha inyeshe tuone panapovuja. Sasa imenyesha kweli kweli, klabu ya Yanga Africa kumenuka kweli kweli, na huyu anaweza akawa ni mchezaji wa kwanza ama huyu anaweza akawa mtu ambaye amefungua njia. Je, nani anafuata? Lakini hebu tuongee kwanza na Carlinhos mwenyewe bwana, popote alipo pale anapotusikia. Na niwakumbushe tu pia wana michezo bwana, hivi kwa yale mapokezi ambayo Carlinhos yamepokelewa, mapokezi ya kifalme kutoka airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans pale Jangwani kwenye majengo ya njano na kijani, Carlinhos hameyasahau yale, hakuyaona yale. Ameshindwaje kuvumilia kumaliza hata msimu? Kwa nini amevunja mkataba Carlinhos? Ewe Carlinhos, ewe Carlinhos, sawa ni fundi wa mpira, sawa ile mipira iliyokufa ulikuwa ukiipiga vizuri sana, sawa Carlinhos, zile kona zote ulizokuwa unapiga zilikuwa zina manufaa, sawa Carlinhos, lakini umeshindwa kuvumilia Carlinhos, umeshindwa kutuvumilia sisi wa Tanzania Mpaka mwisho wa msimu, ungemaliza basi msimu Carlinhos. Huu ni ujumbe wangu mimi Alwatan Abdulaziz kwa Carlos Carlinhos, na nikuombe pia wewe ambaye unatusikiliza na kututazama sasa hivi Shutikali TV, kama una lolote la comment, comment hapo mara baada ya makala hii kutamatika bwana. Si unajua bwana, Dar es Salaam Young Africans ni miongoni mwa timu kubwa sana, giant teams in Africa. Sasa timu ambayo ikifikia stage kwamba mchezaji anavunja mkataba na timu, basi mambo anaweza akawa kuna sintofahamu kubwa sana. Kuna majibu ambayo tunahitaji kupewa sisi wana michezo bwana. Na majibu tunahitaji kutoka kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Sisi tupo hapa tunasubiria. Mimi sina nyingine la ziada zaidi ya kukucheki tu na zaidi ya kukupasha habari ambazo zitakuwa zikijiri muda kadha wa kadha. Sina lingine kabisa la ziada, lakini hili la Carlinhos limewagusa wengi bwana. Niita Alwatan_Abdulaziz kupitia ukurasa wangu wa Instagram, andika tu hivyo utanipata pale na kisha tupige story kadha wa kadha. Karibu sana, nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata. Kwa heri, asante.